Yoeli 2:28 mpaka 31. Wenye macho kama mimi wanisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Yoeli kwamba wanawake na wanaume watatabiri, wataeneza Injili, si kwa mtu mmoja. Nataka nikuambie hivi, haya mambo tunayofanya leo yalikuwepo tangu kale, lakini yamedhibitika kwenye Agano Jipya. Ndio maana nakwambia tusome Matendo ya Mitume na hasa mstari wa 8, 1:8, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Anayeambiwa ni nani? Ni mimi na wewe, kwamba tuifanye kazi hii. Kwa hiyo kama hatufanyi, hatujamtendea Bwana mema. Haleluya. Kwa hiyo utangulizi wangu, Mungu ametupa kazi ya kufanya. Jambo la kwanza, tumepewa kazi ya kufanya. Na kama unakaa huna kazi, sema upewe kazi. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi katika kanisa. Labda wewe ushindwe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikwambieni kitu. Wakati mwingine unaweza ukaona, mbona wako watu wengi sana. Lakini nataka nikwambie kwa mfano huyu mzee au huyu hapa asioonekana, mchungaji anakuwa na wasiwasi. Fulani sijamuona, mama fulani sijamuona. Ameenda wapi? Wewe unaona kawaida, lakini kwa mchungaji inamuumiza kwamba huyu bwana ameenda wapi. Akiwepo kuna nguvu inayokuwepo. Sema basi amina. Hebu sema mimi ni wa muhimu sana kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa kazi ya kufanya, vile vile ametupa nguvu za kuifanya kazi yenyewe, nazo ni nguvu za Pentekoste. Nguvu yenyewe ni Pentekoste. Mimi nafurahi kuitwa Mpentekoste. Kwa hiyo ninapofurahi kuitwa Mpentekoste sishangai. Unajua ni raha sana wanaposema Muro anapiga kelele. Kila mahali wanaambiwa anapiga kelele. Unanitangaza. Hivi nani amenielewa kitu? Ukiambiwa unapiga kelele wewe ni sifa kwako. Na nataka nikwambie unapoomba hata Marekani inaelewa kitu gani kinachoendelea. Una uwezo wa kutiisha dunia kwa sababu ya sauti yako. Sikiliza nikwambie, sio wote wenye kibali cha kuongea na Mungu, ni wale ambao wamejaa Roho na wanasikiliza Mungu anasema nini. Maana yake majibu yao yanatokea. Ukiona majibu hayatokei bado. Nikwambie kitu, usije kanisani kama unatimiza wajibu. Maanisha, sijui kama unanielewa ninachosema. Kuna watu wanatimiza wajibu, nionekane na matee na wazee wa kanisa nilikuwepo. Au wakati mwingine unaweza ukamaliza kutoa bahasha yako sijui kwenye nini, baadaye wakasema mbona fulani hatujamuona. Akipigiwa simu anasema yani bahasha yangu hamkuiona. Sisi sio bahasha tunatafuta kwako, nataka kiroho chako kinakwendaje, kinakaaje. Natamani nisikie mama mmoja kabla watu hawajafika yeye ameshafika madhabahu na anazunguka madhabahu kusema Bwana tenda kitu siku ya leo, fanya jambo siku ya leo. Sikiliza nikwambie, mwana mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni zaidi ya watu 1000 ambao hawajajaza Roho Mtakatifu. Ni zaidi ya watu 1000 ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, kupiga kwako magoti sio watu wakuone, Mungu akuone. Shangilie Bwana kama unapenda. Sababu watu hawajielewi wao ni nani. Ukijielewa wewe ni nani utapata shida kabisa. Katika somo hili ya mtazamo wa ahadi ya Pentekoste, jambo la kwanza, ahadi ya Pentekoste ilitolewa. Yoeli alitabiri kwamba siku moja Roho Mtakatifu angemimina juu ya watu wote, wanawake na wanaume. Kumiminwa hutukumbusha mvua kubwa wote wenye mwili, huonyesha kwamba ahadi hiyo inawahusu wazee na vijana na wanaume na wanawake, matajiri na maskini. Na nataka niwaambie ninyi watu mnaokwepa maombi kanisani, imekaa hivi. Hukwepi mchungaji wala huji kuonekana na mchungaji. Na nataka niwaambie maombi hayana sifa kwa wanadamu, yana sifa kwa Mungu.
Piga makofi ungenielewa vizuri. Kwa hiyo usitafute sana kuonekana mimi ni mwombaji. Sijui unajipendekeza wapi. Jipendekeze kwa Yesu Kristo mwenyewe. Atakuelewa kwamba wewe ni mwombaji. Ataeleweka kwamba kuna watu wanaliombea kanisa. Nataka nikuambie kuna ulinzi kati ya watu waombaji na waliojazwa Roho Mtakatifu. Kuna ubora mkubwa katika kanisa. Ndio maana kila siku tunahitaji tujazwe Roho Mtakatifu. Swala la kusema nilijazwa Roho Mtakatifu miaka iliyopita unaendelea, hapana. Kila siku kuna jambo jipya katika Roho Mtakatifu, na ndio ambaye anahitajika yawepo hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine napata ufunuo nikasema kwamba tunaimba nyimbo za watu wengine. Tunaiga nyimbo za watu wengine katika kanisa. Si kweli Roho Mtakatifu yupo, ana nyimbo mpya kwa ajili yetu. Hata kwenye kwaya ana nyimbo mpya, sio mpaka tukaigilize za watu. Ukiona kwaya haina nyimbo mpya pia hamna waliojaa Roho sawa sawa. Hata kama mnipige mawe, si ni kweli Roho Mtakatifu hayupo? Mimi kuna wakati naweza nikaingia kwenye maombi mwenyewe, lakini yani Roho Mtakatifu akanichukua nikajikuta ninaimba kitu nisichokijua. Yaani maana yake naimba katika ulimwengu wa roho. Na kuna wakati nilisema kwamba niwekewege nini za kutepu ili kwamba sauti hizo tuziingize kwenye nyimbo fulani fulani. Kwa sababu unajikuta unaimba alafu masaa yanakwenda wala hujui ni saa ngapi, unajikuta ni asubuhi kwa sababu Roho Mtakatifu amekubeba. Sikiliza niwaambieni, unapotaka kujazwa Roho Mtakatifu, ondoa akili zako, weka za Mungu, connection yako iwe na Mungu mwenyewe. Utaona vitakavyotendeka. Hautakuwa wewe, atabakia Mungu. Haleluya. Ngapi wananielewa? Tembea mitaa ya mbinguni ukiwa duniani. Hilo nalo ni gumu. Yaani kaka, unakaa duniani lakini haupo duniani. Uko duniani unatembelea mitaa ya mbinguni. Unanielewa? Hata siku unaondoka unaagana na watu, sio unaibiwa. Jamani, muda wangu wa kuondoka umefika. Na acha huo uoga wa mwili wako. Kama muda umefika, Mungu akupe kuelewa. Sasa anasema atujulishe siku zetu. Kitabu cha Zaburi ya 90. Akupe kuzielewa siku zako. Lakini ukiwa umejaa Roho Mtakatifu wala uogopi lolote. Kwani Paulo alikuwa anasema saa ya kumiminwa kwangu imefika, wakati wa kuondoka kwangu umefika. Kitu gani kilikuwa kinamwashiria? Roho Mtakatifu anamwambia unaondoka. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Natamani tufikie viwango fulani. Kumiminwa utukumbusha mvua kubwa wote wenye mwili, huonyesha kwamba ahadi hiyo inawahusu wazee na vijana na wanaume na wanawake na matajiri na maskini. Yesu alirudia kutamka ahadi hiyo ya Pentekoste katika Luka 24 mstari wa 49. Alisema mtavikwa uweza. Mtavikwa uweza. Unajua kuna wakati mwingine unahitaji uambie mwili wako unautiisha. Sawa? Sijui kama naeleweka kitu ninachoongea. Yaani tiisha mwili wako kwamba sasa naenda kwenye maombi. Useti kwamba naenda kwenye maombi. Wakati mwingine unaweza ukaamka umechoka, hasa sisi wazee wazee tuna yani miguu sijui inakuwa kuaje. Lakini mimi mpaka sasa hivi ninainukaga pamoja na miaka nilionayo. Kwa hiyo ninajikuta naenda. Wazee wananielewa, ndio maana anacheka huyu mzee. Unajitahidi namna hii, yani unashangaa yani, lakini unafika pale mpaka ufike uanze Yesu nakushukuru. Yani huku unaanza kuna vitu naona vijana nyewe chekeni tu, simtafikia tu. Lakini mpaka sasa hivi naamka. Alafu wakati mwingine tena nimechonga kioo kikubwa pale ndani kwangu. Wakati mwingine hata huyu mke wangu ananishangaa sana. Nafika pale najiangalia, anasema, nakwambia unajua we Muro lazima uende kwenye maombi. We Muro lazima upige magoti. We Muro lazima uzame katika Roho Mtakatifu. Yaani ninajiambia kwenye kioo. Na shetani anasikia. Kwa hiyo naamua kwamba ninafanya vitu hivi kwa maamuzi. Yako mambo ambayo mwili haupendi lakini unalazimishwa kufanya. Mfano hata kufunga. Unajilazimisha kufunga. Kwa nini? Unataka kumuona Bwana. Kuna watu wanasema nimemuona Bwana, si kumuona huko. Mwingine akipata hela ndio amemuona Bwana. Sio.
Hiyo nazungumza connection kati yako na Mungu. Na nakwambia hutakuwa mtu wa kawaida ukielewa hiki ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba fufua kazi ya Mungu. Habakuki anasema katikati ya miaka, anasema katika Habakuki 3, katikati ya miaka fufua kazi yako. Maana ni kweli kipindi hiki tulichonacho sio kipindi kizuri. Sio kipindi tulichotokea mama mchungaji. Kile cha watu walikuwa wanapokea unabii. Unabii mpaka wengine tumekataa maana wameshaufanya vibaya. Mtu anaenda nyumbani kwa mtu amekuta mchungaji au amekuta shirika fulani anakunywa chai yake. Amekaa amepewa kochi kwenye kochi pale. Kaa hapo kwenye kochi tusubiri. Yaani pale anapata unabii kabisa. Asema Bwana wa majeshi kuna watu wachoyo dunia. Kisa ni chai na kupewa. Si lazima ukija kwangu unywe chai. Tuko pamoja eh? Sio lazima. Ukipata shukuru Mungu, alafu tulia. Acha kimbelembele. Sawa eh? Kuna wengine wakifika kwa mchungaji unaweza kukuta mimi na TV zile za zamani. Nyingine naweza nikaweka kule chooni kwangu. Ili kipindi ulichokiacha huku kikute kule chooni. Sasa usijiulize mchungaji anakufuru. No. Haujanielewa vizuri. Sasa usianze kusema mchungaji anakufuru. Kwa nini asingenipa hii TV? Aliacha kipindi kule anatakiwa akikute kule. Na usiseme watu ni wachoyo, hapana. Unaweza ukute nguo nyingine zimekaa kwenye nani kule nyingi na zinakufaa wewe. Usianze kusema kwa nini asinipe. Hiyo biashara hapana. Nikitaka kukupa na kununulia kwako. Kwanza kumpa mtu nguo yako ni kama unampa upako wako. Hilo nalo hujalielewa. Wangapi wananielewa? Wakati mwingine kamnunulie mpya. Mpe kiatu kipya, usimpe cha kwako. Nilikuwa na mdogo wangu, yani size yake kabisa. Nakwambia hivi, unashangaa unaanza kushuka bila wewe kuelewa ni kitu gani. Kuna watu wengine sio kuwapa vitu. Sikiliza Roho Mtakatifu anachokuambia. Nimekuchanganya? Sio vitu vyote vya kufanya. Na hata kwenye kutoa kanisani nasema hivi, kuna wakati mwingine ukisikiliza Roho Mtakatifu anachokuambia, Roho Mtakatifu, tupo kwenye wiki la Pentekoste, atakwambia wewe una hela mfukoni 50,000. Sikiliza Roho Mtakatifu, maana ukienda kwa akili hapo ukijitahidi sana ni 5,000 utatoa, lakini ukisikiliza Roho Mtakatifu atakwambia peleka 20. Hapo ndio unaanza kunyata, unashangaa miguu inarudi nyuma kidogo. Yaani sasa nataka nikwambie, wakati pia wa utoaji, sikiliza Roho Mtakatifu. Unaweza ukafanya kitu kidogo na ikahesabika hujafanya kabisa. Halo, naongea na kanisa, naongea na wana wa Mungu hapa. Kwa hiyo unielewe, usianze maswali question mark. Na wengine wakitoka hapa wenye akili ambazo zimechanganua kidunia, anasema makanisa ya siku hizi ni utoaji tu, anasema hii ndiyo Pentekoste. Mungu anataka kujua moyo wako na maisha yako yanaendaje, ili ukae sawa sawa na Mungu anavyotaka. Na nakwambia achana na waganga wa kienyeji walio kanisani wanaozungumza watumishi wa Mungu vibaya. Achana nao. Mimi nakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu wa miaka mingi, lakini naelewa na experience ya washirika. Kuna wakati unawafurahisha hawafurahishi, unamaliza hivi wanaanza vitu vingine. Na mimi mtu anayeumauma masikio ya watu, natamani ning'ate hilo sikio kabisa. Hao ndio wanatufanya tunavutwa nyuma, hatuendi mbele. Usione wale wazee. Sasa jamani, vitambi vingine hivi vya asili. Alafu unataka unasema ni hela yangu anakula. Ipi? Muulize mwenzako unamlishaga ipi wewe? Maana unasema ni pesa zetu. Zipi? Mama mchungaji tangu nimfahamu ni mweupe hivi hivi, hujabadilishwa na hela yako. Yuko hivyo hivyo. Sasa unataka iweje? Mwambie mwenzako ache ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpentekoste, na Jumapili nitamalizia na Pentekoste. Mpentekoste hana vitu vya hivi. Amenyoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ahadi ya Pentekoste ilitimizwa, hata kwetu leo itatimizwa. Ahadi ya Pentekoste ilitimizwa mara ya kwanza siku ile ya Pentekoste kwa mujibu wa Matendo 2:1-4, ilitimizwa ile siku ya Pentekoste. Hiyo ahadi ilitimizwa tena na tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 8, tumeshasoma. Mungu anataka kutimiza ahadi yake hata leo tena na tena. Maana yake sio useme nilijazwa mwaka jana kwamba mwezi wa 12, hata sasa unajaa tena. Kuna mambo mapya yanayoendelea. Hata dunia imeshabadilika, si kama unavyofikiri. Kama dunia imebadilika na mambo ya kiroho yanabadilika, yako mambo mapya yanayotoka mbinguni kwa ajili yako. Labda wewe ukwepe wewe. Sikilizeni niwaambie, Biblia inasema katika kitabu cha Marko, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kama una Roho Mtakatifu lazima utabeba hiyo, na hiyo chukua kwa jina la Yesu. Sio anakuja mgonjwa kwako, sio anatokea wapi, Matete gani huko, naona kimbia, mchungaji Mate, kuna mgonjwa hapa. Hivi wewe una nini? Na ndio wale ambao akikemea pepo likikataa, anaanza kuambia kilugha chao, limekataa, lalema. Una maana gani kusema lalema, limekataa nini? Hiyo lilipata kijenge. Kemea pepo wapi? Najua nawaambieni, nataka niwaambie kama una Roho Mtakatifu mapepo yanakufahamu sana. Na experience hiyo. Wakati mwingine mnaweza mkakemea ukajitoa kwamba unaenda kukemea pepo kwa jina la Yesu. Mengine ni majasiri, anatoa macho namna hii, akwambia wewe ni nani? Kama wana wa Skewa katika Matendo 19. Paulo tunamfahamu na Yesu tunamfahamu, nyinyi ni akina nani? Vibaya. Usije kwa ajili ya ushahidi fulani kanisani. Njoo kwa sababu Mungu amekuambia njoo, alafu tembea katika ulimwengu wa roho. Acha maneno maduniani, tembea na Mungu aliye hai ili akutokee katika jina la Yesu. Kama unataka uwe sehemu ya Mungu katika mkutano wa Mungu, jaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii inapendeza kama nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukuambia tu kwamba Yesu alirudia akitamka ahadi ya Pentekoste kama anavyosema Luka 24 mstari wa 49. Mungu akitoa ahadi tujue kabisa kwamba atatimiza. Sio kwamba anasema uongo, anatimiza. Nachotaka nikuambie tu, mtu anajazwa binafsi, atuigilizi, sio tunaiga. Maana kuna wachungaji wengine kila mmoja ana mtindo wake. Mchungaji wenu namfahamu, hana mbembamba hivi, amenyoka. Lakini mnaenda makanisa mengi sana, yaani waamini wamemuiga mchungaji anavyonena kwa lugha. Akinena ri ri na wao ri, kanisa zima unakuta ri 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 ri. Jamani, Roho Mtakatifu hafundishi mtu. Hilo ni jambo linamtokea mtu. Na sitaki kuambia hilo kanisa. Wakisema saa na wewe saa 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 wote. Hiyo ni hii hapa ninayosema ni automatic from God, kwamba akisema anashuka wala hutajitambua, maana Mungu anashuka katikati yako. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Huo ujasiri unatakiwa kuwa nao, iwe kazini kwako. Na leo nataka nikufundishe kitu ukifika ofisini kwako, hata kama ni kwenye biashara, kabla hujaifungua omba kwanza. Kemea mapepo yote yaliyopitia pale siku ile. Shughulika na jambo hilo. Kila mmoja atasema huyu mtu ni mchawi. Ahadi ya Pentekoste ilitimizwa. Ahadi ya Pentekoste ilitimizwa kwa mara ya kwanza siku ile ya Pentekoste, ambayo ni Matendo 2:1 mstari wa 4. Petro alisema jambo hili ni lile la Matendo 2:16. Hiyo ahadi ilitimizwa tena na tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu anataka kutimiza ahadi yake hata leo tena na tena. Sio kwamba useme nimejaa. Na leo kitu cha ajabu tutakachokifanya, tutatoka wote hapa mbele. Sitauliza nani amejazwa Roho Mtakatifu, Mungu atajua hapa. Wangapi wanataka Mungu ajue umejazwa? Leo Mungu ataonyesha. Si ndiye tunamwamini na tunazungumza habari zake? Nataka nikuambie hivi, watu ambao ni Waafrika sisi tuna asili za kwetu. Siku moja nikawa najiuliza kwa nini Wachaga wanapeleka maiti nyumbani. Ile ni ibada. Wachaga mpo? Ile ni ibada. Na ukizika huko wanakuambia umempeleka mtoto wetu porini, umemwacha porini. Lakini ardhi ya kuzika ni ile ile. Wale wana ibada zao wanazozifanya. Na baada ya muda niulize mimi, kwa sababu nilishaenda, nakuta wanaanza kutambika vitu vya ajabu, mpaka na nyama zinazochinjwa pale, yale maini na kila kitu wanaweka kwenye makaburi. Mama mchungaji sio yule jamaa anaamka anakula, ni mapanya na mbwa na paka. Alafu anakuja hapo anashukuru Mungu, Mungu tunakushukuru umepokea sadaka yetu. Hiyo ni mizimu. Kuna watu wanacheka kule nyuma, ni mizimu hiyo. Na kama unafuata fuata mambo ya hitima hitima, nakupa pole. Maana yawezekana umeshakunywa na damu ya mtu bila wewe kujua. Hautanielewa ninachosema. Tunahitaji tuonekane na muunganiko wa kuzimu, tuungane na Mungu aliye hai. Yaani tuungane na Mungu aliye hai. Sijasema usiwafuate, lakini sio kwenye ibada zao kwenda. Nenda ukisema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ukiharibu nguvu zote za mizimu, ila zote za mashetani, ili ubakie wewe na Yesu. Vinginevyo unatekwa. Tunasema tuna kikao cha muhimu sana nyumbani kwetu. Mimi siku zote wananiambia ondoka, maana unaharibu. Ondoka hapo unaharibu. Ni mara nyingi sana nimefukuzwa kwenye kikao cha ukoo kwa sababu vitu wanavyosema sivielewi. Ng'ombe akichinjwa achinjwi kawaida, lazima waisujudu, afanye vitu vya ajabu na kisusue kitoke pamoja na vitu vyote. Alafu sasa wakishamaliza ibada zao ndio mnakula yale makakashi yale. Alafu nasema pilau ilikuwa nzuri. Ya mizimu wewe una habari tu. Wangapi wananielewa ninachosema? Unajikuta huko katika hali hiyo. Sasa unachanganya Yesu na huko. Si utaache Yesu, nenda basi. Kwa sababu wale watakupokea kwa mikono miwili. Na ndio maana unakuta mizimu mingine inaweza ikakufanya hata watoto kufaulu hakuna, wanaharibikiwa na nini. Watu wanakushauri kwamba hujaenda kwa bibi yao wala kwa babu zao. Hiyo inafuatilia. Wewe unakubali hayo? Mimi msingi wangu uko hapa, usinipeleke kwingine. Sijui kama unanielewa. Usinipeleke kwingine. Peleka mtoto wako kuwekwa wakfu kanisani ili uachane na mizimu. Yesu achukue huyo mtoto, ukae naye na utaona anaenda sawa. Haleluya. Wale ambao hamna watoto, ombeeni viuno vyenu. Sawa. Siku hizi kuna watu wananishangaza na nasema kama umejaa Roho Mtakatifu huwezi ukafanya haya ninayosema ukiwa kijana. Wangapi vijana hapa? Wangapi wanaume wa vijana hapa? Wangapi hawajaoa? Wangapi hawajaolewa? Wewe ona tu kama ninaku challenge, lakini na maana. Kama hujaolewa, omba Mungu akupe wa kwako. Usiende tu kienyeji. Hata kama uliharibikiwa kabla hujasimama sawa sawa kwa Mungu, Mungu ana wa kwako pia, hata kama una watoto. Hamjanielewa? Lakini ukijaa Roho wa Mungu, Mungu atakuletea mzee. Na usimshuhudie aje kanisani ili akuoe. Acha ujinga. Naona wananichukia, lakini nikimaliza kazi yangu mimi naondoka tu. Tabakia na wazee hapa. Unanitarajia kuniletea mtu huko kwenye kuzimu huko aje hapa? Unasema amenioa, nimepata mume. Yupi? Kisa ana gari, kisa ana suruali mbili, kisa ana kajumba. Udongo unaofinyangwa huu. Anakudanganya nani wewe? Moto sio swala la nyumba. Maisha mnayoishi ni aina gani? Yana Mungu ndani? Mwambie hivi, kama we ni mdanganyifu kanisani utapata mdanganyifu mwenzako. Kama we ni mwizi kanisani utapata mwizi mwenzako.
Hata kama mseme amina, sawa tu. Si hata hapa unaweza ukatoka tu, mnaenda hapo tunakunywa soda na nini. Wewe usinidanganye mwana. Mimi miaka hiyo niliyotokea, uwezo ukamshika binti eti unashikana naye mnatembea naye sasa hivi classmate wangu. Yaani umeme unaushika. Alafu unatarajia uje hapo ujazo roho rikachatatata, si unamuona mamiu. Eti mzee unasemaje? Mungu atashuka hapa? Hashuki Mungu hapa. Wenzako wananena wamezama, mmoja wapo katika kanisa amezama, rikatatata, wewe unabaki tu. Badala ya kusikiliza kutoka kwa Mungu unaangalia saa, una cheki simu, message gani zimekuja, ndio vitu vinavyoendelea. Nataka nikuambie Mungu hawezi kushuka kwako. Utaomba sana, hakuna kitu cha namna hiyo. Hii Pentekoste ninayojua iko ngumu sana. Iko ngumu sana. Natamani tu wa Pentekoste wa kweli. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa Mpentekoste ni kujitoa. Kitaka kuwa Mpentekoste unajitoa. Fahamu zako zinakuwa pembeni, anabakia Mungu mwenyewe. Na nakwambia maneno yako yatakuwa ya kimungu, kaa yako itakuwa ya kimungu, kujihadhari kwako kutakuwa kwa kimungu. Hata pesa ukipata zitakuwa na adabu. Lakini kama hujajazwa roho hazina adabu. Zinaenda kila mahali. Zikiisha unakuja kwa mchungaji, mchungaji niombee, pata majaribu, mimi nakupiga kuni kutoka hapa. Kwani wewe hujui? Unapanda maharage uvune mahindi? Nabeba hiyo, nyechekeni tu. Lakini naelewa ninachoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua vijana wakiamua kuwa moto, wanakuwa moto kweli kweli. Wewe unacheka wazee, hata ninapozungumza tunainuka namna hii. Kuna muda ukifika, naomba unifungulie Yoshua 13 mstari wa kwanza. Uone Joshua aliyepewa kijiti akiwa mzee, akiwa kijana. Lakini akafika mahali akachoka. Binadamu, mimi ni mkuu. Lakini ifika mahali, angalia, soma kwa sauti anachokuambia. Yoshua 13 mstari wa kwanza. Napoenda kumaliza. Muda unakuwa mdogo sana jamani. Basi Joshua alipokuwa mzee, maana yake alishakuwa kijana. Na kuendelea sana miaka yake kama sisi. Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako. Aje. Kisha lakini Mungu mpaka anamtokea anamwambia umekuwa mzee sana na nchi bado nyingi kumilikiwa. Ukishakuwa mzee nini kitakachoendelea? Nyie vijana niangalieni, hizo mvi hamjabandika na gundi zimetokea, zitabadilika, zitakuwa nyeupe. Na baada ya hapo utatafuta mkongojo tu, wewe cheka tu. Na bado nchi kumilikiwa. Hata jirani hajui injili, hata rafiki zako hawajui. Sana sana unaendeleza mapenzi. Shindwa kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho na ambayo imetokea sasa hivi kwenye masimu yetu. Hapo unaweza ukajifunga tu, lakini hizi zipo zinaendelea, na ndizo zimefanya roho ya Mungu ashuke katika kanisa. Mnabaki unashangaa. Na yes, mnatafuta vipaji, watu wanaojua kuimba wanaingia tu, wanaingia tu, wanaingia tu. Mmekataa kujichuja mwenyewe, Mungu atachuja. Madhabahu yake haitakanyagwa na wenye uovu, atabakia Mungu aliye hai. Na nataka niwaambie hapa kuna Mungu. Yako matendo makuu yatakayotendeka kuliko unavyofikiri. Mpaka mkipiga keyboard atajaa roho, anayepiga gitaa atajaa roho, anayepiga drums atajaa roho. Nguvu za Mungu zitashuka, kutaonekana kama blue fulani, lakini ni Mungu yupo hapa akitembea. Jioni ya leo yuko Yesu hapa. Nataka Mungu afanye nini? Acha kuwaza haya mawazo unayowaza. Tuna muda mfupi sana. Hata ungepewa miaka 200 bado utaondoka, lakini unaenda wapi?
Umeandaa? Umejiweka vizuri? Kipewa kazi na hiki na hiki. Sikiliza, hakuna atakayesema na wewe. Lakini tuna nyimbo ambazo vijana wengi hawavipendi, tulikuwa tunaimba zamani. Sijui kama mtakumbuka. Mimi sina kipimo, wewe una kipimo, lakini Yesu atakuja kupima, utaonekana. Tunajaa tukiimba huo wimbo saa hizi, kuna wengine wenye kiroho cha ajabu wanakemea shindwa, shindwa kwa bado Mungu yuko kazini, hajamaliza kazi yake. Na nakwambia mpaka Yesu aje, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kumbuka siku moja alikuwa na mkutano TPC. Hao wavuta bangi wana vispika vyao vya ajabu vya kuharibu tu mkutano. Sasa siku ile naona walinikasirisha sana. Jamaa anapita, hamna kitu, uongo, sijui kitu gani. Haya maneno sitaki mtu mwingine atumie, niliyatumia mimi kwa ajili yangu. Nikamwambia kuanzia leo utakula ugali siku 7 mpaka mkutano uishe, na watanitafuta mimi. Kuanzia hapo akazima. Peleka hospitali. Weka hata kijiko cha uji akiingii. Wakanitafuta, alikuwa anakaa chemchemi huko Mikocheni ya TPC huko, ziwa la nyumba Mungu. Nikaja nikabebwa na gari ya TPC kwenda kumuombea. Akapenda wokovu bila, akataka wokovu bila kupenda, kamuombea. Kwa mara ya kwanza anaanza kuongea. Sasa nataka nikwambie, we have authority, tuna mamlaka ya Mungu aliye hai. Usifanye mzaha kwa Mungu. Mungu ana uwezo mkubwa, na hata sasa anaonyesha matendo yake makuu. Nataka nikupe shauri, usiongee mambo mabaya yanayohusu watumishi wa Mungu. Acha kabisa. Wewe hujui alikotokea, wenzio hujui tulikotoka. Wewe nyamaza kimya. Kama unaona kuna jambo, msijadiliane, ingia kwenye maombi. Roho Mtakatifu atakubeba, atakwambia kitu cha kufanya kwa ajili ya huyo mtumishi. Shangilie Bwana kama unapenda. Ninasukumwa sana kuongea na ninyi mambo haya ili mpate kuyaelewa. Kuna watu wanaojisifia, oh, ni wa kwanza kuwepo hapa. Hakuna cha kwanza wala wa mwisho. Wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wale walioanza hapa wengine hawapo, walishaondoka. Na hao ndio wachawi wa hili kanisa. Usiende pale. Sauti ni nyingi sana kwa taarifa yako. Lakini nataka nikwambie alishamuona Mungu huyu. Alafu na wewe unasikiliza tu. Unanyonya usawa wa shetani. Unaendelea kuumeza taratibu tu. Shauri yako. Haujanielewa. Nasikitika sana. Naona shetani anavyochezea watu. Jisifie kwa sababu umeleta mtu kwa Yesu. Acha mengine unayojadiliana nayo ambayo hayana maana. Zaidi ya yote, kama una nafasi hiyo, njoo kanisani, omba funguo, lala kanisani. Kuna shida. Naomba tusimame.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani. Tunapoimba wimbo huu, naomba usogee huku mbele tafadhali.
na moyo wangu mimi, oh, kama hayala atamanivyo
Sogea huku mbele. Paza sauti yako, paza sauti yako. Shukuru Mungu hapo unapokea Roho Mtakatifu.
Asante kwa kuachia roho wako tena.
Achilia hiyo midomo katika jina la Yesu. Acha mwana akujaze sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kuachia roho wako tena katika jina la Yesu.
Nakemea kila roho mbaya inayozuia mtumishi wako asipokee kipaji hiki cha Roho Mtakatifu.
Ramasakaratarama riko robo
Kwa jina la Yesu pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Teka fahamu zake. Teka maisha yake katika jina la Yesu. Teka maisha yake. Teka kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo mguu. Fire in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutokee. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena.
Yarababori karamasenta. Usichoke, Bwana akutie nguvu. Usichoke, Bwana akutie nguvu. Usichoke, Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Endelea kunena, usiangalie mtu. Katika jina la Yesu, Bwana akutie nguvu. Bwana akupokee. Bwana akutie nguvu. Rika baba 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 baba. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Hata yale yaliyoko magumu saa hii, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Moto wa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutokee. Bwana akutokee katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutokee. Bwana akutokee katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Usijiangalie nafsi yako, wewe omba. Achilia Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Rikaraba satalabakoria rikama santalababori karama sintalabaka yandarababori karama sintalabakuri anderebaka ikantarabakuri amashintalabako. Usiangalie mtu, hapana. Achilia nguvu ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ikamate huduma yako, akamate maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukamate, Bwana akukamate, Bwana akukamate. Rikarabasitalabaka. Bwana akukamate. Power of the Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo. Na achilia hiyo nguvu juu yako, na iachilia kwa mamlaka yako, na iachilia katika jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akuponye katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye katika jina la Yesu. Bwana akuponye katika hali ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Aguse sasa chembe ile ambayo shetani ameiweka kwako. Toka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu, pokea, pokea. Wewe nena tu. Wewe nena tu. Nena, paza sauti yako. Rakarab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 a. Orianda la babori karamasita labako. Bwana akuponye sasa. Paza sauti yako, usiogope. Achilia Roho Mtakatifu afanye kitu. Yaachilie kwa Mungu aliye hai. Oyama sita la babori kolobasi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana akuponye. Bwana akutane.